Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PMTZ_, make sure kwamba una subscribe, lakini pia unanifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo, na unyama utakuwa ni mwingi kinoma noma. By the way, kuna mastori kibao sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna jambo ambalo alilizungumza Harmonize kuelekea kwenye Kili Marathon, lakini pia kuna jambo ambalo alilizungumza wakati ambao ameachia ngoma yake pamoja na Ibra. Unajua Ibra ni mmoja kati ya wasanii ambao wamesalia kwenye record label yake ya Konde Gang Music Worldwide, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao wamepita pia kwenye record label hiyo. Harmonize alimpongeza Ibra kwa kuendelea kusalia kwenye lebo hiyo, lakini pia akatoa diss kwa wale wasanii ambao walikuwepo Konde Gang, lakini akadai kwamba walihujumiwa au walinunuliwa waweze kuondoka ili wakawe wakubwa zaidi ya pale ambapo walikuwepo. Unajua Konde Gang wamepita wasanii kama Country Boy, Country Wizzy, Gaddafi, amepita Akili pamoja na Chidi, lakini pamoja na Anjella pia. So kwa upande wa comments mbalimbali ambazo zimezunguka kwenye mitandao ya kijamii, hakuna comment ambayo imetoka kwa Chidi, kwa Akili pamoja na Country Boy. Lakini kwa upande wa Anjella akasema, e bwana, msinitanie, ngoja nifunguke wazi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Bado Harmonize hujatupa baraka za sisi kuendelea kufanya jambo letu huku mjini. Anjella amemvulia uvivu bosi wake ambaye ni Harmonize baada ya kusema kuwa aliwabariki kiroho safi kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ameweza kuandika hivi: riziki. Harmonize ndio mtu anayeongoza kuwabania riziki zao, huku akisema anaweza kuweka hadi ushahidi. Yaani Anjella amesema kwamba anaweza akaonyesha mpaka ushahidi wa kile ambacho Harmonize amekuwa akikifanya kwa ajili ya kuwanyima riziki wasanii wake hao. So hatujui ni riziki gani ambayo Harmonize amekuwa au ni vitu gani ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya ili kuendelea kuwabania riziki wadogo zake hao ambao pia bado wanaendelea kujitafuta kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia wanategemea makubwa sana kwenye kile ambacho wanakifanya. Lakini kubwa zaidi, ngoja tuendelee kuchill na tusubirie ni kitu gani ambacho Harmonize atakuja kukijibu, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawakai kimya pale ambapo wanaona kuna namna hivi kama anashushiwa hadhi au kuna jambo ambalo silo limekuwa likizungumzwa. Bwana, Minute Official PMTZ_, make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time,